Tunakuhabarisha na kukuelimisha.
مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Khalid Ali Mfaume, Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mkurugenzi Idara ya Usajili na Usimamizi wa Mambo ya Kiislamu Sheikh Idi Hussein Idi Bwangabwa, Mheshimiwa Sheikh Shaaban Batash, mjumbe wa Baraza la Ulama na mkuu wa divisheni ya utatuzi wa migogoro Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Shekhe wetu Shekhe Mziwanda, Shekhe wetu Shekhe Muridu, wenye viti pamoja na wajumbe wa jumuiya zile za walimu wa madrasa, ndugu wageni waalikwa, waandishi wa habari, wahitimu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana katika mahafali ya 14 ya mahafali ya mafunzo ya walimu madrasa. Mbele yako ni vijana ambao walikuwepo takriban miezi mitatu na hivi leo wanakamilisha siku yao katika mahafali haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na ruhusa yako, naomba nisome utaratibu wa hafla yetu hii kama ifuatavyo. Baada tu ya kumaliza kusoma utaratibu wa hafla hii, tutamkaribisha Sheikh Abdallah Saleh Juma pamoja na Sheikh Abdul Hamid Azimio Juma kwa ajili ya kuja kutufungulia shughuli yetu hii kwa Qur'ani pamoja na tafsiri na maelezo mafupi. Baada ya kusikiliza Qur'ani, tutamkaribisha Ustadh Ahmed Karim Fum kwa ajili ya kutusomea utenzi, na baada ya shekhe kutughania utenzi, tutawakaribisha Ukhti Rahma Barwasef na Ukhti Arafa Abubakar Suleiman kwa ajili ya kuja kutuonesha lugha ya alama jinsi inavyotumika katika jamii zetu. Baada ya maufti hao kuwakilisha hilo, tutawakaribisha Ukhti Mariam Hussein Hassan na Ukhti Aisha Khairi Salum kwa ajili ya dialogi ndogo. Baada ya dialogi hiyo, tutawakaribisha Ukhti Zahra Hussein Hassan na Ukhti Fatma Hashir Rashid kwa ajili ya kuja kuwakilisha hiwari. Baada ya hiwari hiyo, tutamkaribisha Ukhti Raifa Abdullah Khamis kwa ajili ya kuja kutusomea risala. Baada ya Ukhti Raifa kuwasilisha risala, tutamkaribisha Sheikh Idi Hussein Idi ili aje azungumze machache na kuchukua nafasi hiyo kukaribisha wewe mgeni rasmi. Baada ya Sheikh Idi kuchukua nafasi hiyo, itakuwa ni zamu yako mgeni rasmi kwa ajili ya kuwapa nasaha wahitimu wetu hawa. Baada ya nasaha hizo, tutakabidhi vyeti kwa wahitimu, watakuja wachache kwa ajili ya wenzao. Baada ya hapo, kutakuwa kuna zoezi la kukabidhi zawadi, na baada ya zawadi tutafunga shughuli yetu hii kwa dua. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe Ustadh Abdallah Saleh Juma na Ustadh Abdul Hamid Azimio kwa ajili ya kutufungulia. Ustadh, falyatafadhal mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajau bil ithmi wal udwani wa ma'siyati ar-rasul. فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Islam, ifuatayo sasa ni tafsiri na maelezo kwa ufupi kuanzia aya ya 9 hadi aya ya 11 za Suratul Mujadila. Sura hii imeteremshwa Madina na aya zake ni 22. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 9: enyi mlioamini, mtakapokuwa mkinong'ona, basi msinong'oneane juu ya madhambi na uadui na kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali nong'oneaneni juu ya wema na ucha Mungu, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mtakusanywa. Kisha akasema katika aya iliyofuata, hakika minong'ono hiyo ni kutoka kwa shetani ili awahuzunishe walioamini, lakini haitawadhuru kitu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee waumini. Kisha akasema, enyi mlioamini, mtakapoambiwa fanyeni nafasi katika vikao, basi fanyeni nafasi. Mwenyezi Mungu basi fanyeni nafasi, Mwenyezi Mungu atakufanyieni nafasi. Na mtakapoambiwa ondokeni, basi ondokeni. Mwenyezi Mungu atawainua wale waliomwamini miongoni mwenu na waliopewa elimu wana daraja nyingi, na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnaoyatenda. Ndugu Waislamu, mafunzo tunayoyapata katika aya hizi ni kuwa: moja, kuepuka minong'ono ya mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaonya waumini kuwa wasinong'oneane mambo ya madhambi, uadui au kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hayo ni miongoni mwa tabia mbaya zinazochochea fitna, chuki na mgawanyiko miongoni mwa jamii. Pili, minong'ono ya kheri inaruhusiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuongoza kuwa tukinong'ona basi iwe ni kwa ajili ya kutenda mema na kuamrishana ucha Mungu. Hii inaonyesha kuwa mazungumzo ya faragha yanaweza kuwa mazuri ikiwa nia ni njema. Tatu, minong'ono ya shetani. Minong'ono ya madhambi ni mbinu ya shetani ya kuwavunjia moyo waumini. Hata hivyo haitadhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili kuwa nguvu zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunapaswa kumtegemea yeye tu. Nne, tunajifunza kuwa na adabu za vikao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kuwa na adabu tunapokuwa katika vikao. Tukiamriwa kupeana nafasi kwa ajili ya wengine, basi tufanye hivyo kwa moyo mkunjufu. Pia tukiamriwa kuondoka, tufanye hivyo bila ubishi, kwa sababu hii ni ishara ya heshima na nidhamu. Tano na mwisho kabisa, tunajifunza kuwa daraja za elimu na imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwainua wale wenye imani na elimu kwa daraja mbalimbali.
Hii inatufundisha umuhimu wa kutafuta elimu pamoja na kudumisha imani ili kupata daraja za juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujiepushe na minong'ono mibaya, tuwe watu wa kuamrishana mema na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuonyeshe nidhamu na heshima katika vikao vyetu na tujitahidi kutafuta elimu na kuimarisha imani zetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno na wakayafuata yaliyo mazuri. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko tunaendelea na hafla yetu hii, naomba nimkaribishe Ustadh Ahmed Bakari Fumu kwa ajili ya kuja kutohania utenzi. Ustadh, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, naanza kwa jina lake muweza, Mola asiye na mweza katika hii dunia. Na mshukuru Mwenyezi kunipa neema punzi, niweze ghani utezi kama nilivyopangiwa. Swala na nyingi salamu zende kwa wetu Hashimu na swahaba za kiramu walofuata sheria. Shukurani za moyoni zende kwake Dokta Mwinyi, Rais alo makini, amani asimamia. Na njema zetu pongezi kwa mufti wetu kipenzi, atenda nzuri kazi, hongera shekhe pokea. Na shukurani za dhati zende ofisi ya mufti wa kupanga mikakati inayotusaidia. Salamu alaikum nyote mulio muhumu, kuitikia lazimu amri imetolewa. Mgeni muheshimiwa, uwepo wote watambua, pia imezingatiwa itifaki na wambia. Hizi zinakuja kwako, shukurani zote zako, kuja shughuli ni kwako, wito kuitikia. Muheshimiwa Khalidi ni katibu mtendaji, twaona zako juhudi, heko tunakupatia. Leo ni siku muhimu kwa mahafali kutimu, hili ni jambo adhimu, sote tunalitambua. Tuna furaha walimu, sote tunaohitimu mafunzo haya adhimu, yote tuliyopatiwa. Lengo lao kubwa hasa walimu kutufundisha jinsi ya kuifikisha dini ya Mola jalia. Twaeleza kwa hamasa 14 kwa sasa, mkupuo umenasa, mafunzo twajipatia. Na sasa ninawasa walimu wa madrasa, Yale tuliyofundishwa kazi kwenda yafanyia, na waita wakufunzi mulioifanya kazi, tuwape zetu pongezi mupate kujisikia. Na kuita Alhabibu mwalimu usona tabu, wewe ndiye mratibu masomo wasimamia, heko tunakupatia kwa lugha umebombea, na mwana saikolojia bwanga bwa mbele sogea, ahkami tajwidi tuna Shekhe Maridadi, ni Shekhe Omar Abdi nadhani mwamtambua, mpole mtaratibu kamjalia Wahabu, Shekhe Abdul Tawabu titie aijua, twakupongeza kwa kweli Shekhe Talibu Katuli, TTD somo hili vizuri mesimamia, wetufunza khalaqi tabia na itifaki, pongezi wastahiki Shekhe Salum ingia. Wapi mwana sheria fikihi unaijua, kipaji mejaliwa Shekhe Adamu sogea, mwalimu mwenye juhudi Shekhe Adamu Hamadi, kamjalia wadudi Kiarabu akijua, pia lugha ya alama Bizulekha wetu mama, imara amesimama, heko tunampatia. Na huyu mchapa kazi mwalimu msaidizi, na mwita bila ajizi Sulemani ingia. Wapi Shekhe Fahimu, wewe kwetu ni muhimu, mafunzo haya nidhamu, vyema meyapangilia. Hao ndio jemedari, viongozi mashuhuri, walongoza vizuri mafunzo kutupatia. Waleta kwenu pongezi, kwenu nyinyi viongozi, mulofanya kubwa kazi darasa kusimamia. Ni kweli wapo vizuri Baswari na Omari, wetuongoza vizuri, dua tunawaombea. Na shukurani za dhati ziende kwa amirati na naibu amirati, vyema wetu simamia. Kwa pamoja waliweza jahazi kuliongoza, mbio walilikimbiza, ufukweni imefikia. Kwa pamoja twaungana vyema tukashikamana, na masomo tukasoma kwa uwezo wajalia. Naona mnanong'ona na huku mwaulizana, utenzi nani asoma mwataka Tambua si mwingine Ahmedi, bafuni maridadi, nilosoma kwa weledi, utenzi mumesikia. Aliyetunga utenzi yeye bado mwanafunzi, amjalie Mwenyezi utunzi kuendelea. Sasa lililobakia mikono tungenyanyua, tupate kuomba dua kwake Ilahi jalia. Twakuomba ya Raufu, wape maisha marefu, wazidi na uzoefu, walimu wote jamia. Tunakuomba Mwenyezi, mjalie ulinzi Rais wetu kipenzi, Rabbi taqabali dua. Ya Ilahi ya Mwenyezi, tulinde na machafuzi, tupatie na ulinzi, mabaya kutufikia. Tunakuomba Manani, tujalie amani humu mwetu visiwani na bara yote jamia. Na waga kwa herini, naondoka jukwani, kama nimewakoseni, naombwa kusamehewa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Asante Shekhe Ahmed Bakari Fum, Allah akuhifadhi shekhe wetu kwa utenzi, kwa kutughania utenzi mzuri na ukiwa na utulivu hali ya juu kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tunaendelea na hafla yetu hii. Naomba sasa niwakaribishe Ukhti Rahma Barua Seif na Ukhti Arafa Abubakar Suleiman kwa ajili ya kuja kwa ajili ya lugha ya alama. Ukhti, karibuni. Tujikaze kidogo, tuko nje ya muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neno la shukrani na pongezi kwa Ofisi ya Mufti Mkuu kutoka kwa wanafunzi wa mafunzo ya ualimu wa madrasa mkupuo wa 14. Ndugu mgeni rasmi, ndugu walimu na wakufunzi, ndugu wanafunzi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kuelezea hisia zetu zilizojaa furaha kwa hatua hii tuliyofikia. Kwanza, pongezi na shukrani kwa Ofisi ya Mufti Mkuu, kuanzia uongozi hadi kwa watendaji wote, kwa mawazo yao makubwa kwa kuanzisha mafunzo haya ya walimu wa madrasa hapa nchini, kwani ni ukombozi mkubwa katika kuhakikisha watoto wanapata elimu bora na yenye viwango, kwani kumwandaa mwalimu kabla ya kumpa darasa ni jambo zuri sana katika maisha yetu. Pili, tunatoa pongezi na shukrani kwa walimu wetu wote ambao walitufunza kwa kila hali bila ya kujali madhaifu yetu.
Kuweza kutuvumilia. Shukrani pia ziende kwa mkufunzi wa lugha ya alama kwa kuweza kutupatia elimu pekee yenye umuhimu kwa maisha ya jamii ya sasa, kwa kutufunza namna ya kuwasiliana na kutupatia elimu watu na wanafunzi wenye mahitaji ya usikivu. Hakika elimu hii ilikuwa chachu ya kuleta maendeleo kwa watu wenye mahitaji ya usikivu. Walimu wetu wote hawakutufundisha maandishi pekee, bali walitufundisha misingi na maadili, mbinu bora ya ufundishaji na kuwa nafuu katika kulea kizazi cha Kiislamu. Tunashukuru kila dakika mliyojitolea bila ya kujali malipo na muda wenu, kwani hakika tulikuwa hatuna cha kuwalipa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipe heri na wape maono mapana, akubali juhudi zenu kama yenye kuendelea. Sadaqatul Jaria. Mwisho kabisa, tunatoa ahadi yenu na kumuomba Mungu kwa elimu na maarifa mliyotupatia. Hatutoyaacha kwenye makaratasi na vichwa vyetu, bali tutafanyia kazi kwa maneno na vitendo, ili kuwa walimu bora waadilifu, wenye nidhamu na mfano mwema wa kuigwa kwa jamii katika kukuza na kueneza heri na nuru ya elimu katika kila kona ya maisha tutakayokuwepo. Shukran wenu katika heri, wanafunzi wa mafunzo ya ualimu wa madrasa mkupuo wa 14. Shukran.
Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuendelea na shughuli yetu hii, natambua uwepo wa mkurugenzi idara ya utawala, rasilimali watu na mipango, Sheikh Othman Muhammad Saleh. Sheikh Othman, karibu. Naomba sasa niwakaribishe Ukhti Mariam Hussein Hassan na Ukhti Aisha Khair Salum kwa ajili ya dialogue. Ukhti, karibu.
All protocols observed. Morning. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We would like to take this humble opportunity to welcome you all. Thank you for joining us today. This dialogue presentation offers a unique opportunity to explore different perspectives, share fresh insight, collaboratively spark meaningful conversation. We invite you to listen with open mind and engage effectively as we dive into today's topic together.
Assalamu alaikum, Mariam. How are you this morning?
Wa alaikum salam, Aisha. Alhamdulillah, I'm very well. You look quite vibrant today. Is there something new?
It's true. I've received information that the Mufti's office is announcing special training for madrasa teachers. I've been looking for an opportunity like this for a long time to improve my skills in teaching our children.
MashaAllah, that's wonderful news. You know, we often teach basic and Arabic, but formal training from the Mufti's office will really help us understand modern teaching methods and how to prepare lesson topic effectively.
Exactly. And the beauty of this training is that it's fully recognized curriculum. It will help us in managing students, discipline, and providing more productive education.
Do you know the requirement or you can go to collect the application forms?
I was told all the details are available directly at their offices. We should get there early to find out the start date and class schedules, as I suspect the spot will fill up quickly.
You are absolutely right, education never ends. And teaching madrasa is a great responsibility before Almighty God. Shall we go together tomorrow morning to ask about the procedures?
Inshallah, that would be great. Once we get this training, we should be able to make a bigger contribution to our community.
All right, let meet tomorrow at 4 a.m. Thank you for update.
Thank you, Mariam. See you tomorrow, inshallah. Enjoy your day.
Same to you.
Thank you.
Asanteni sana. Hii mgeni rasmi inaonyesha umuhimu wa walimu wa madrasa kufahamu lugha zaidi ya moja, kwa sababu katika nchi yetu sasa tunaishi sisi wenyewe wenyeji pamoja na wageni ambao hawafahamu lugha hii ya Kiswahili. Kwa hiyo walimu si vibaya kujiendeleza kitaaluma ya dini, lakini pamoja na lugha nyingine za wageni. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tunaendelea na hafla yetu hii, naomba niwakaribishe Ukhti Zahra Hussein Hassan pamoja na Ukhti Fatma Hashir Hamid kwa ajili ya hiwar. Ukhti, karibuni.
Muhammad tukimswalia, Muhammad anatusikia, basi sote jumuiya tumswalie nabia. Sallu ala Muhammad. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya habibi ya Nabi Allah ya Rasul Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طالبتان كنا أمامكم لنوصل إليكم الحوار. السلام عليكم، صباح الخير يا فاطمة.
وعليكم السلام، صباح النور يا زهرة. أرى أنك مسرورة جدا اليوم، هل فيه جديد؟
صحيح، لقد وصلتني معلومة أن مكتب المفتي يعلن دورة تربية خاصة للمعلم المدارس القرآنية، ولقد كنت أبحث عن فرصة هكذا منذ مدة طويلة لأزيد من كفاءات في تعليم أطفالنا.
ما شاء الله، هذا خبر سار جدا ورائع. كما تعلمين، ما نعتمد على تدريس المدارس القرآنية، ولكن مع ذلك التدريب الرسمي من مكتب المفتي سيساعدنا كثيرا على معرفة الأساليب الحديثة وكيفية إعداد الدروس بشكل جيد.
تمام، وجميل في هذه الدورة أنها تراعي مناهج متعددة ستساعدنا حتى في تنظيم نظام الطلاب وتقديم التعليم ذي جودة الأعلى.
هل تعرفين المؤهلات المطلوبة أو أين نحصل استمارات الالتحاق به؟
قيل لي أن كل التفاصيل موفرة مباشرة في مكتبه. يجب أن نذهب باكرا لنعرف مواعيد مكتب الدورة وأوقات الدراسة، لأنني أشعر كل مقاعد ستمتلئ بسرعة.
هذا صحيح. تدريس المدارس القرآنية مسؤولة عظيمة أمام الله، فلنذهب مع غدا الصباح ونسأل عن جميع الإجراءات.
إن شاء الله سيكون ذلك جيد جدا. إذا حصلنا على الدورة سنستطيع تقديم إسهام أكبر في مجتمعنا.
هيا بنا نلتقي غدا في ساعة 4 صباح.
على الرحب والسعادة يا فاطمة، سأراك غدا إن شاء الله.
إن شاء الله.
Naam, tuko tunaendelea na hafla yetu hii na tunamalizia kipengele cha mwisho katika kuwasilisha wahitimu wetu hawa. Hivi sasa tunamkaribisha Ukhti Raifa Abdullah Khamis kwa ajili ya kuja kutusomea risala. Ukhti, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ifuatayo ni risala ya wahitimu wa mafunzo ya ualimu wa madrasa mkupuo wa 14 katika msikiti wa Jamiu Zinjibar Mazizini. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026, sawa na mwezi 20 mfungo 3 mwaka 1447 Hijria. Mheshimiwa mgeni rasmi, Alhaj Sheikh Khalid Ali Mfaume, Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mkurugenzi Idara ya Usajili na Msimamizi wa Mambo ya Kiislamu Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Idi Hussein Idi Bwangabwa, Mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Shabani Batwashi, Sheikh Mziwanda, Sheikh Salum Muridu, wenye viti wa jumuiya za usimamizi wa madrasa, walimu wetu, mashekhe mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana na mabibi, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kupeleka shukrani zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kufika hapa kwa salama na amani ndani ya Masjidi Jamia Zinjibar. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na maswahaba wake wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru wewe binafsi pamoja na wageni waalikwa kwa kuacha shughuli zenu nyingi na kuja kuungana nasi katika hafla hii fupi ya kuaga wahitimu wa mafunzo ya ualimu wa madrasa mkupuo wa 14 mwaka 2026. Hivyo basi tuna furaha kubwa kwa kuhudhuria kwenu katika hafla hii. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitotoa shukrani za dhati kwako wewe Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuratibu mafunzo haya kwa umakini mkubwa na kutafuta wakufunzi mahodari katika fani hii ya ualimu wenye uzoefu mkubwa na masuala ya taaluma dini yetu ya Kiislamu ndani ya visiwa vya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya walioshiriki katika mafunzo haya ya walimu wa madrasa mkupuo wa 14 ni walimu wanafunzi 210, kati ya hao wanaume 83 na wanawake 127. Wanafunzi waliofaulu katika mkupuo huu ni wanafunzi 202 baada ya kupata daraja A na B katika mitihani yao. Kwa mnasaba huo, wanafunzi wanane ambao wameshindwa kukamilisha mafunzo hayo kwa sababu ya kutofaulu mitihani watarejea tena mitihani yao katika mkupuo wa 15. Tunawatakia kila la kheri ili na wao wayafikie malengo waliojiwekea. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya masomo tuliyofundishwa ni 9, nayo ni kama ifuatayo. Somo la kwanza ni saikolojia, la pili ni ahkami tajwid, la tatu ni lugha ya Kiarabu, la nne ni lugha ya Kiingereza, la tano ni lugha ya alama, la sita ni njia za kufundishia masomo ya dini yani TTD. Somo la saba ni njia ya kufundishia masomo ya Kiarabu yani TTA. Somo la nane ni akhlaq na somo la tisa ni fiqh. Mafunzo haya tulifundishwa katika siku za Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu napenda kutoa shukrani za dhati kwa wakufunzi wetu hodari waliobobea katika elimu kwa kutupatia mafunzo haya muhimu, wakiongozwa na msimamizi mkuu wa mafunzo haya Sheikh Idi Hussein Idi Bwangabwa. Allah akulipeni kheri na akuondosheeni kila la shari. Amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mafunzo haya muhimu tumejifunza mengi sana na tunaahidi kuwa tutakuwa walimu wazuri na viongozi bora kwa kuzifanya madrasa zetu kuwa ni za kisasa zaidi na kutoa wanafunzi wenye heshima na ubora hali ya juu na kuwa viongozi bora wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafunzo tuliyoyapata ya ualimu wa madrasa, kwa upande wetu wahitimu tumepata faida nyingi na mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, tumepata kujua kuwa walimu wa madrasa tuna mchango mkubwa katika jamii. Namba mbili, tumepata kuongeza taaluma katika ufundishaji. Nambari tatu, tumepata kujua kuwa ofisi ya Mufti ndiyo taasisi inayosimamia mambo ya kidini na ndiyo kimbilio letu walimu wa madrasa.
Nambari nne, tumepata kujua kuwa tuna nafasi kubwa katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nambari tano, tumepata kuelewa kuwa walimu wa madrasa ni kioo ndani ya jamii yetu. Na nambari sita, tumepata kujifunza maadili mema na kuwa weledi katika njia za ufundishaji pamoja na kumwadabisha mwanafunzi bila kutumia bakora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa wito kwa jamii kama ifuatavyo. Kwanza, kutuunga mkono katika juhudi za walimu wa madrasa kwa kutekeleza wajibu wa wazazi kwa kuchangia kwa wakati. Pili, kuwaacha kuwatumia wanafunzi wa madrasa katika makambi kwa muda mrefu kwa kisingizio cha mitihani ya taifa. Nambari tatu, kuhamasisha jamii juu ya suala zima la kujifunza elimu ya dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, tunapenda kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa shughuli yetu hii. Kadhalika, tunapenda kuwashukuru tena Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kutuletea mafunzo haya. Allah awalipe kheri. Kwa haya machache, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya walimu wenzangu kwa nyote mliohudhuria, tunasema asanteni sana. Sisi wanafunzi wa mkupuo wa 14 tunasema elimu njema huzaa jamii njema. Asanteni, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hongera sana Ukhti Raifa kwa utulivu wa hali ya juu katika kuwasilisha risala ya wahitimu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuendelea, natambua uwepo wa mjumbe wa Baraza la Ulama wilaya ya Kaskazini A, Sheikh Hamis Abdul Hamid. Sheikh Hamis, karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa naomba nimkaribishe mkurugenzi idara ya usajili Sheikh Idi Hussein Idi kwa ajili ya kuzungumza machache, baadaye achukue nafasi hiyo kukaribisha wewe mgeni rasmi ili utoe nasaha zako. Sheikh Idi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Alhaj Sheikh Khalid Ali Mfaume, Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mjumbe Baraza la Ulama Sheikh Hamis Abdul Hamid, pamoja na mkuu wa utatuzi wa migogoro Sheikh Batash, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niseme tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, na furaha sana leo kwamba mkupuo huu wa 14, kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi, mgeni rasmi kuwa ni mtendaji mkuu wa ofisi yetu katika mahafali haya ya 14. Hii ni bahati kubwa sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa nawe katika nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Imani yangu leo tutapata nasaha, dira na mwelekeo pamoja na kuyafanyia kazi maelekezo ambayo utatupatia sisi watendaji wako, ili tuondoke hapa tulipo twende mbele zaidi na kwa kasi kubwa. Mara zote katibu wetu amekuwa ni injini ya utekelezaji wa kazi nyingi pale ofisini, na haya mengi ambayo mnatuona tunayafanya hapa, basi ni maelekezo yake na miongozo yake ndo tumefika hapa. Imani yangu kwa kasi yake kuna mambo mazuri ametayarisha kwa ajili yetu na kwa ajili yenu. Tumuombeni sana dua Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri na afya njema, ili atuweze kutuvusha twende mbali zaidi. Sisi tumezungumza mengi darasani na tumefanya mambo makubwa darasani. Langu ni moja tu, yote ambayo tumekufundisheni mkayafanyie kazi. Mbinu za ufundishaji katika madrasa zetu zitawale. Tunataka madrasa iwe ni kimbilio kwa watoto. They have to run to and don't to run from. Wakimbilie na wasikimbie. Kwa hivyo mbinu ambazo tulikupenda darasani mkaziendeleze. Kesi nyingi tunazipokea, adhabu zimekuwa kali, bakora zimekuwa nyingi, lakini baada ya mafunzo haya hizo kesi zimepungua. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Katibu Mtendaji, naomba sasa Uje uzungumze na vijana wako na madrasa zako hizi zote zipo hapa, vyombo vya habari viko wazi, vinataka zisikilize nasaha zako na maelekezo yako katika sekta hii ya walimu na shughuli zetu za dini ya Kiislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Al-qail khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Waheshimiwa viongozi tuliopo meza kuu, wajumbe wa baraza la ulama, shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Khamis Abdulhamid Khamis, nakushukuru sana kwa uwepo wako katika shughuli hii. Mjumbe wetu wa baraza la ulama Sheikh Shaban Salum Humudi, nawe tunakushukuru sana. Wakurugenzi wetu wa idara ya shughuli za Kiislamu Sheikh Idi, idara ya utawala mkurugenzi Sheikh Othman, mashekhe wetu ambao mara nyingi tuko nao katika shughuli hizi, Sheikh Mziwanda, kila shughuli tunamuona, Mungu akulipe kheri shekhe wetu, na Sheikh Salum maarufu Sheikh Muridu, naye ni hodari katika mambo ya kheri. Wenye viti wetu wa jumuiya ya walimu wa madrasa, namuona Sheikh Abbas pamoja na Sheikh Suleiman Simba, maafisa wote ambao tunaotokea ofisi ya Mufti, waalikwa, walimu, wanafunzi, ndio walimu, wanafunzi wote, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Tunamshukuru Mungu kwa neema zake na kwa fadhila zake, na leo hii jambo jema hili na jambo zuri kuweza kutimia na kukamilika. Sisi hatuna nguvu wala hatuna uwezo isipokuwa kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Wama taufiki illa billah, taufiki yake Mungu ndiyo ambaye katuwafikisha leo kuweza kukutana katika shughuli hii muhimu sana asubuhi ya leo, shughuli ambayo mafunzo haya ya muda mfupi kwa walimu wa madrasa katika mkupuo huu wa 14, wanafunzi 210 leo wanamaliza mafunzo yao haya ya muda mfupi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Semeni alhamdulillah. Wa itaadhana rabbukum la in shakartum la. Tuwashukuru na kuwapongeza walimu ambao tunasema ni wakufunzi waliosimamia programu hii au waliosimamia mafunzo haya. Walimu wamefanya kazi kubwa, na nimeambiwa hapa katika risala ambayo tumesikia masomo ambayo mliosoma katika kipindi chote hichi, mmesoma saikolojia, mmesoma lugha ya Kiingereza, na tumeona vijana hapa wameko vizuri. Huwezi kuamini kama hawa ni wanafunzi, ni walimu wa madrasa, lakini mmesoma lugha ya Kiarabu na tumeona hiwari namna ilivyokuwa hapa, kazi nzuri ambayo imefanywa, lakini tumeona lugha za alama ili kuweza kufahamu hayo, lakini kuna masomo mengine ya mbinu za ufundishaji au mbinu za usomeshaji, lakini pia kuna akhlaqi mmesoma vile vile, lakini pia mmesoma tajwid, ahkami tajwidi na masomo mengine mbalimbali mmeweza kujifunza ili yaweze walau kutusaidia.
Sasa ninaanza kuzungumza katika jambo muhimu. Kujifunza ni jambo moja, lakini Mwenyezi Mungu atujalie hayo tuliyojifunza tuwe tumeyafahamu. Ufahamu ndio muhimu. Si kila aliyejifunza kafahamu, lakini kila aliyefahamu kajifunza. Ndio naanza kuzungumza hivyo. Tumuombe Mungu atupe ufahamu. Kujifunza ni jambo moja, lakini ufahamu ni jambo la pili. Unaweza ukaona katika jamii yetu leo kuna watu wengi wamesoma na wana shahada nyingi, lakini hawakufahamu. Ndio shida hiyo. Lakini sisi tuombe Mungu. Kujifunza ndio jambo moja, tayari mshajifunza nyie. Na hata mwalimu darasani anaposomesha hawaulizi wanafunzi mmeelewa, anawauliza nini? Mmefahamu? Mmefahamu? Sasa huo ufahamu ndio jambo muhimu sana hilo. Kwa nini? Kwa sababu hata ukitazama Qur'ani katika suratu Tauba, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fi dini, sio liyataallamu fi dini, liyatafaqahu fi dini waliyundhiru qaumahum, ili wafahamu wawe na fiqhi katika dini, ule ufahamu katika dini. Haikusemwa liyataallamu fi dini, liyatafaqahu fi dini. Na hata ukitazama katika Qur'ani hiyo hiyo katika Suratul Munafiqun aya ya kwanza ukisoma idha jaaka almunafiquna qalu mpaka mwisho. Aya ya pili unakuja ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu mpaka mwisho. Halafu aya tatu inasemaje? Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubia ala qulubihim fahum, kwa sababu hawajafahamu hawa, si watu wenye kufahamu. Kwa sababu kama ingekuwa ni watu wenye kufahamu, hivyo viapo vyao wasingefanya kuwa ndio nguzo au ndio ngao. Takhadhu aymanahum junnatan, kwa sababu wameamini kisha wakakufuru kisha wakafanya hivi. Watu hawa dhalika biannahum qaumun la yafqahun, wangekuwa wamefahamu sawa sawa wasingekuwa wameamini alafu wakakufuru alafu wakafanya hivi alafu wakarudi hivi. Ufahamu ndio muhimu sana. Lakini ukisogea mbele kidogo katika sura hiyo hiyo Suratul Munafiqun, pale mbele pale nasemaje? Kusogea ule mstari, ukifungua kurasa ile, ukishakumaliza kurasa hii, ule ukurasa wa pili pale ukifungua aya mwanzo juu pale nasemaje? Yaquluna la irja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minina walakinna almunafiqina la yafqahun. Ndio maana wakawa wanafiki, kwa sababu hawajafanya nini? Wangekuwa wamefahamu wasingekuwa wanafiki ya watu. Jamani, mnanielewa? Lakini la yafqahun, na ndio maana hasema walakinna almunafiqina la ya'lamun la yafqahun, kwa sababu liyataalamu, watu wanaweza kujifunza. Unaweza ukajifunza mengi, unaweza ukajifunza kuogelea, unaweza ukajifunza elimu ya ufundi, unaweza ukajifunza udereva, unaweza ukajifunza mengi, lakini ufahamu ni jambo moja tu basi. Si unaona kule katika Qurani, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa. Mbona ikisema yufaqihuna nnasa sihra, yufaqihuna nnasa sihra, yuallimuna nnasa sihra? Kwa sababu elimu, taaluma, watu wanaweza wakajifunza mingi, lakini kinachohitajika kitu cha kwanza ni ufahamu. Anaposema katika Suratul Hashr Mwenyezi Mungu, la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, sio dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. La antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, nyinyi wanakuogopeni zaidi hao, wana hofu zaidi hao, hofu yao zaidi kuliko wanavomhofu Mwenyezi Mungu. Nyewe Waislamu wanakuogopeni sana kuliko wanavyomuogopa Mwenyezi Mungu. Dhanini? Kwa sababu dhalika biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hawa ni watu ambao hawajafahamu. Kama wangefahamu wangemuogopa Mungu kwanza kuliko kukuogopeni nyie. Tatizo ufahamu wao sio sawa sawa. Sasa nyinyi mmesoma haya mafunzo, jambo la kwanza mtafute ufahamu, na ndio maana siku zote tunaposoma dua unasema rabbi zidni ilman warzuqni. Rudia tena, rabbi zidni ilman warzuqni, warzuqni fahma, na nizidishie nini? Ufahamu. Na Mwenyezi Mungu alipomweleza Nabii Sulemani hakusema kwamba tumemwelimisha Sulemani fafahamnaha Suleiman, sasa taallamnaha Suleiman tumempa ufahamu Suleimani, wa kullan ataina hukman wa ilma, tumempa ufahamu. Kila aliyefahamu kaelimika, lakini si kila aliyeelimika kafahamu. Na hili linajitokeza wakati mwingine katika nukta hiyo moja, wakati mwingine linajitokeza leo hasa kwa vijana wetu waliosoma na wakawa na misimamo mizito, misimamo mikali sana. Vijana hawa utaona anaweza akakupita hapo, la yusallimu hata kukusalimia kukutolea salamu hatoi. Kwa sababu nini? Ukimuuliza kwa nini husalimii, wewe umepinda, wewe umepinda, wewe unasoma maulidi umepinda wewe, hakusalimii. Ndio kasoma huyo. Lakini akikutana na wale waliokuwa si Waislamu wanafurahika na bashasha, Waislamu wenzio wamepinda, hata kuwasalimia hataki. Na bahati mbaya vijana wa namna hii ndio unaona wakati mwingine kuna mmoja tulipata kesi yake, ati hata anaanza kumchallenge mzee wake, baba yake na mama yake, anaambia bwana, mimi chakula chako mama sikitaki, kwa sababu mama we huna mume, chakula cha haramu unapewa na mwanamume hichi. Ndo kasoma huyo. Haja wewe kabla kuuliza chakula cha mzee wako jiulize wewe mwenyewe halali haramu, utaratibu uliopatikana wewe utafute huko. La tasalu an ashiyaa wa in tasalu anha hina yunazzalu alquranu afa Allahu anha. Sasa vipi leo ndo dini gani hiyo kwamba wewe umesoma leo ukaanze kuchallenge? Sasa hata kama iwe ni hivyo, wewe una ulimi wa kumwambia mzee wako kwamba hii ni haramu, kwamba mama unakula chakula cha haramu, mimi sitaki chakula chako. Wewe basi sitafuta watu wazima wenzio umwambie kuliko wewe. Ndio heshima hiyo. Jamani, mnanielewa? Lakini ndio naanza kuzungumza hivyo, mnanielewa sawa sawa? Sasa nyinyi maarifa haya mlioyapata msiwe kama hao. Khairul umuri awsatuha, mambo yawekeni kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, umma huu uko kati na kati. Yassiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru. Na Mtume aliposema katika ile hadithi, na hii ndio katika fitina leo iliyokuwepo katika zama zetu hizi, aliposema idha faragha ahadukum min at-tashahhudi al-akhir, mmoja wenu anapomaliza ile tashahudi ya mwisho asome ile dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat. Ya Rabbi, nakuomba na ulilinde na fitna ya uhai na fitna ya kufa. Hapa duniani kuna fitna nyingi sana, Na moja katika fitna ya hapa duniani ni kwamba kuna fitna ya ashahawati wa shubuhati. Ashahawati maana yake ni matamanio. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, Allahumma ij'alna minhum. Lakini hiyo shahawati, lakini ya pili ya shubuhati ndio hiyo sasa shubha ambayo leo inaingia kwamba dini leo imebebwa na watu, imebebwa na vijana ambao wenye misimamo mikali sana, sura zao wamezikaza, hata salamu kuwasalimia wengine hawataki kwa sababu wamepinda. Yeye yuko sawa sawa, sura mtu kaikaza, hata salamu hataki kutoa. Sasa nyie msiwe kama hao, nyinyi msiwe kama hao, nendeni katika mwenendo wenu. Na bahati mbaya sana, hata vijana hawa leo mashehe waliowasomesha toka alifu, unadhani jambo la kumsomesha alifu mwanafunzi, nyinyi ni walimu wa madrasa, hivi unadhani kazi yenu nyie mliofanya ni kubwa? Unapomsomesha mtoto aweze kutofautisha mtoto baina ya lamu na re, jambo dogo, kuutengeneza ulimi wa mtoto aweze kutofautisha baina ya dhe na dhadi, baina ya sin na shin. Unamwambia sema alam tara, anakwambia alam tala. Sema alhamdulillahi, alhamdulillahi. We mpaka ulimi ukaweza kuunyosha. Halafu leo kijana huyu ati atoka enda kusoma, anarudi shekhe wake amekuwa si ajui kusoma, ajui dini. Dini imebebwa na hawa watu wazee wetu katika maidani, katika majali ya dawa, huu ulimwengu wa dawa wametangulia hawa, wameshafika mbali. Leo wamekuwa hawafai kwa sababu ya maarifa yako wewe uliosoma leo. Wewe angalia hata katika tarehe, hata katika Uislamu, Mwenyezi Mungu anawasifu wale waliotangulia kuhama kabla ya fathu Maka na wale waliokuja baada ya fathu Maka, ujira wao Mungu kasema, wa kullan wa'ada Allahu alhusna la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal ulaika a'dhamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Sitafsiri kila aya kwa sanyie mashekhe wote, kila aya sitafsiri. Hawawi sawa wale waliohama kabla ya fathu Maka na wale waliokuja kuhama baada ya fathu Maka. Pamoja Mungu anasema ulaika a'dhamu darajatan, wote hawa wana ujira mkubwa kutoka kwa Mola wao. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na Mungu wote kawaahidi malipo mema, waliohama kabla ya fathu Maka na waliohama baada ya fathu Maka. Lakini wale waliohama kabla fathu Maka wana malipo zaidi kuliko hao wengine. Mashehe waliotangulia mliowakuta misikitini, mliowakuta mitaani, mliowaona vijijini, wapeni heshima zao. Wafadhala Allahu almujahidina ala alqaidina, wafadhala Allahu almujahidina ala alqaidina. Sasa nyie bwana walimu, achukueni haya ulimwengu huu katika maisha haya dunia, fitna hiyo ashahawati wa shubuhati, nukta muhimu hiyo ambayo kamateni. Leo tunasema kwamba tumehitimisha mafunzo haya na kijana huyo, kabla sijaingia nukta nyingine, bali hata mwalimu wake aliyomsomesha chuoni hamsalimii. Hey, kwa nini umsalimi mwalimu wako? Ah, ananyoa ndevu kapinda huyo. Ananyoa ndevu kapinda, basi simsalimii mimi. Ah, sawa. Nyinyi msiwe na misimamo namna hii. Hebu tusomeni na Mungu tuombe atupe ufahamu na tuheshimu wale wazee tuliowakuta, bali hata ule umri wao unatosheleza wewe kwa ni somo kwako. Ule umri wao tu inatosheleza kuwa wewe ukajifunza pale. Halafu kuna baadhi ya mambo mengine hata uwe na digrii 20 huwezi kuyaona darasani. Kuna baadhi ya mambo lazima uishi na watu, ukae na watu wazima, uamiliane na watu ndio utayajua. Sio kila jambo utaweza kulijua darasani.
Kuna mambo mengine ya kimazingira, hata utaratibu wa kwenda pahala tu watu wakala chakula. Wewe vipi unakwenda kula chakula mkono wote unajaza tonge hivi ndio unakula tonge hili alafu unalifanya bana. Haya darasani uyakuti ukae na watu wazima kufundishe kula, lakini leo watu wazima kusoma tunaona hawajui chakula unakula hapa, au mkono huu, mkono umejaa chembe huu, sasa utafundishwa darasani vipi? Huo si ustaarabu. Au leo kuna buffet, unaona mtu kama ndo buffet unajitilia chakula mwenyewe, anaetia chakula anajaza hizi mpaka hapa, hii sahani mpaka hapa. Sasa haya darasani huyajui, huu si ustaarabu kujaza chakula mpaka hapa. Ukae na watu wakufunze, hebu tia chakula kidogo kidogo tu, tia chakula kale, hujashiba kaengeze. Sasa haya darasani utayakuta haya mengine. Lazima tuheshimu wazee hawa, lazima tuheshimu walimu wetu wa chuoni. Man allamaka harfan fi kitabillahi, man allamani harfan fi kitabillah sirtu lahu abdan inshaa ba wa inshaa. Saidina Ali anasema aliyenifunza mimi herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, mimi nimekuwa mtumwa kwake, akitaka niuze, akitaka niache huru. Harufi moja tu basi. Ulimi na hizi ndimi zinatofautiana leo baadhi na hata nchi kwa nchi. Hivyo leo Mchina unamwambia sema toe, sema dhoe, ataipate Mchina hiyo toe na dhoe. Hala watu wengine wa nchi nyingine, mpaka mwanafunzi huyu anaelekea anakuwa kama shekhe wake. Hilo jambo si dogo. Halafu leo wewe umepata kusoma, unamwona shekhe huyu, elimu inakosa baraka, elimu inakuwa imekosa baraka. Elimu zetu tusizikoseshe baraka na kwa sababu ya kuwadharau mashekhe. Nukta nyingine niingie. Nukta nyingine nitoe wito kwa wafanya biashara, nitoe wito kwa matajiri wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku, kwa sababu hali ya kiuchumi, wa fi samai rizqukum wa ma tuadun, na riziki hizi undhuru kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao kwa wengine, wengine Mungu kawapa wasaa. Sasa nitoe wito kwa wafanya biashara, kwa wale matajiri Mungu aliowaruzuku, wawashike mkono, waishike mkono dini ya Mungu. Na kuishika mkono dini ya Mungu ni kuwakamata na kuwasaidia wale wanaohudumia hiyo dini. Miongoni mwa hao ni kundi hili la walimu wa madrasa, ni maimamu wa misikiti. Walimu wa madrasa wanahitaji kushikwa mkono, wanahitaji kusaidiwa. Matajiri wengi na wafanya biashara wengi, Mwenyezi Mungu azidishie kheri, wengi wao wanaweza wakaekeza au wakatoa michango yao mingi katika mambo ya pumbao, mambo ya pumbao, mambo ya kamari, mambo ya mipira. Anadhamini uwanja mzima watu waingie bure, alafu yeye analipa. Anashindwa kuwashika mkono, kuishika mkono dini ya Mungu. Intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, kama mtainusuru dini ya mtamnusuru, intansurullaha, kama mtamnusuru Mwenyezi Mungu na nyie Mungu atakunusuruni. Kumnusuru Mungu manake ni kuinusuru dini yake, na kuinusuru dini manake kuwashika mkono na kuwakamata wale wanaosimamia. Leo bahati mbaya walimu wa madrasa wengi wao hali zao zimekuwa taabani, na inawezekana kupitia kitabu cha Qur'ani, kupitia kitabu cha Qur'ani wewe ukaendesha maisha yako kipitia hichi kitabu cha Qur'ani, wewe ukaoa kupitia Qur'ani hichi, ukajenga nyumba kupitia Qur'ani, ukawa na usafiri wako mzuri kupitia Qur'ani. Sasa kwa sababu imeonekana wafanyabiashara wengi na matajiri Mara nyingi wanajitahidi kufanya kheri katika kipindi cha Ramadhani, kwa sababu wanatoa zaka, lakini pia wanafutarisha, Mungu awalipe katika kheri zao. Lakini miezi 11 mengine wananchi wenzao wanakula nini? Hawataki kulijua hilo, hasa kundi hili la walimu wa madrasa. Na kwa sababu ya ugumu huu, leo walimu wa madrasa wengi wamekuwa ganga kienyeji. Shahidi, unanielewa? Si wote, lakini kwa sababu ya kukata tamaa, walimu wa madrasa na baadhi ya mashehe wameingia kuwa waganga wa kienyeji. Yuko pale pale chuoni pale pembeni, kaweka jausheni yake pale na zafarani zake kaziweka pale pale, akikosa huku anakupata huku, geuka kibla na kupiga na bahani na jausheni pale, maisha yanakwenda. Sasa tuwaondoshe walimu wa madrasa na watu wengine kuingia katika jambo hili. Kundi hili linahitaji kusaidiwa, linahitaji kuthaminiwa, na watu hawa Mtume kawaeleza kwa ulimi wake mwenyewe, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Maswahaba walipopenya penya kwenda kutafuta mwenendo na tabia za Mtume, anil mar'i la tasal, mtu simuulize tabia zako we ni nini, wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi, mtu usimuulize tabia zako, kamuulize rafiki yake bwana we. Sasa maswahaba walipotaka kupenya penya, wakenda wakauliza tabia za Mtume zikoje, na wakaenda wakamuuliza nani? Mkewe Mama Aisha, akaambia tabia za Mtume kana alquranu yamshi, tabia za Mtume ni Qur'ani inayotembea. Tabia za Mtume ni Qur'ani inayotembea. Sio kitabu cha Qur'ani kimekaa hapa. Sasa tabia za Mtume ni Qur'ani inayotembea, msahafu unaotembea ndiyo tabia za Mtume. Leo huku nje ukitaka kujua tabia zangu mimi huwezi kuzijua ukaulize huko nyumbani, na ukitaka kujua tabia za mtu mke huwezi kuzijua ukamuulize mumewe. Tuwasaidie walimu wa madrasa hawa. Lakini kuna ile kisa nimeona katika hadithi, wanasema kulikuwa na watu wawili ndugu hawa. Watu wawili hawa ndugu, mmoja alikuwa anafanya biashara ama anahangaika katika kuchuma, lakini yule mwenziwe ndugu yake ndo anamsaidia katika maisha yake, anamsaidia chakula, anamsaidia kila kitu. Lakini yule ndugu yake kazi yake kubwa yeye kutwa anashinda kule kwa Mtume, anajifunza umuru dini, mambo ya dini, mambo ya hadithi, mambo ya ilmu, mambo mbalimbali, lakini kwa ufupi ni masailu dinia, maswala ya dini anajifunza kule kwa Mtume. Sasa huyu bwana yeye anaohangaika akaona kila siku mimi nimsaidie huyu, mimi ninachoka bwana. Akenda akalalamika kwa Mtume, akaambia Rasulullah, huyu bwana ndugu yangu kila siku mimi nimsaidie mimi tu, hebu mwambie afanye kazi na yeye. Unajua Mtume alimjibu nini? Akamwambia la'allaka turzaqu bihi, huenda hata wewe ikawa unaruzukiwa kwa sababu yake yeye huyo. Hata wafanya biashara inawezekana kuruzukiwa kwao ni kwa sababu yenu nyinyi. La'allaka turzaqu bihi, huenda wewe huko kumsaidia huyo ndo riziki yako unapata, unaruzukiwa. Na watu waondoshe hofu katika hili, na watu waondoshe hofu katika hili. Hofu iko wapi ukitoa? Qul, sema Muhammad, waambie, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Sema waambie, Mola wangu mimi yabsutu rizqa, anaikunjua riziki na anaifungua riziki, liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, kwa waja wake anayemtaka Mungu anamfungulia, wa yaqdir wa yudhayiquhu, na wengine Mungu anawafanya riziki yao ikawa imebanika kidogo, sio kama wametaka hawa. Mpaka wengine wanakwenda kuwa waganga wa kienyeji, wanajiita mafundi na zafarani, kila kitu, anakuwa mambo mengi anayajua huyu, ili anataka tu namna apate hela tu basi. Wayaqdiru la, Lakini angalia aya inaendelea inasemaje? Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Hapo piga mstari, chukua peni upige mstari hapa. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na chochote mtakachokitoa fahuwa, yeye Mungu, yukhlifu, atakirudisha kwako. Sasa una wasiwasi nini kwamba ukitoa kitakuwa hakirudi? Katika ile hadithi Mtume anasema ma naqasat ma naqasa malun min sadaqa, mali ya mja haipungui kwa kutoa, bali Mtume kasema bali inazidi, bali inazidi, bali inazidi. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, fahuwa yukhlifu, yukhlifu lakum yukhlifu lakum fi dunya bilbadal, Mungu anairudisha kwenu hicho mnachokitoa hapa duniani kwa kukupeni mbadala wa mlichokitoa. Lakini Mungu anakurudishieni mlichokitoa akhira kwa kukupeni thawabu na kwa kukupeni malipo yaliyokuwa mazuri. Na ndio maana yule malaika anateremka kila siku asema kwamba illa malakani anzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfikan khalafa Allahumma a'ti mumsikan talafa. Tuwasaidie walimu wa madrasa. Kazi yenu mnofanya walimu ni ngumu na kazi kubwa na kazi ya kujitolea, kazi ya wito. Yachukueni mafunzo haya mliojifunza, lakini tusivunjike moyo. Sisi tumepewa tujikite katika ibada. Ziko namna ambazo Mtume kasema kifanya Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi wa riziki zako. Mungu anakufanyia wepesi katika riziki zako. Si ndio maana tukaekewa zile, hebu soma suratu Yasin, soma suratul Waqia, soma suratul Mulku, si tunapata wepesi katika riziki. Hebu soma suratul An'am mpaka ukifika katika ile aya wa idha ja'atuhum ayatun lan nu'mina hatta nuta mithlama utiya rusulullah. Lafdhul jalala zimekutana mbili pale, rusulullah. Hebu mwambie Mungu shida zako, alafu Allahu alamu haithu yaj'alu risalata. Unahangaika nini? Mbona walimu mnazo vitu hivi, tuvitumie ili Mungu atufanyie pesi katika riziki. Na vitu hivi ni tajriba, vimejaribiwa na watu wakafanikiwa. Kwa nini hamtaki kujaribu mkatumia vitu hivi? Tajriba mujarrab, vimetumika kabisa vitu hivi, tuvitumie. Lakini ugaambia wengine havifai hivyo, havifai hivyo, basi sawa, acha. Lakini ni tajriba, vipo na vinafaa kabisa, tuchukue hizi. Lakini pia kuleta adhkari basi hizi, leta adhkari zipo hizi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, zinafungua shekhe hizo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku. Wewe kwa hali yako uliokuwa nayo, msalie sana Mtume, kithirisha kumsalia Mtume. Na imekuja katika ile hadithi yule bwana asema kwamba mimi, kisa kilianza mbali kidogo, lakini mpaka akafika pahala akasema, ya Rasulullah, mimi nakithirisha kukusalia sana wewe, mimi nakithirisha sana kukusalia wewe, hebu niambie Mtume, nikusalie namna gani? Nikusalie mara ngapi? Manake nikusalie vipi? Leo akaambiwa bana, wewe soma hizi dua mara 101. Hii idadi mmepata wapi? Bana nyinyi mfahamu sawa sawa, mmesoma lakini mkamate ufahamu. Sasa akamwambia Mtume, nikusalie, mimi nakusalia sana, lakini hebu niambie, nataka kukupeni tiba ya kufungua riziki, Mungu kuleta wepesi katika mambo yetu haya. Tuna shida, tuna matatizo, tuna dhiki. Mtume akamwambia, mashit, wewe nisalie unavyotaka, unavyopenda. Basi akaambia, mimi nitajalia robo ya muda wangu, robo ya muda wangu wote mimi nitakusalia wewe, robo ya muda wangu mimi nitakusalia wewe. Na hapa mimi nakupa kitu hichi cha ziada, chukua wewe. Uzuri msalie Mtume mara 1440 kama hivi, kama sikosei, 1440. Salia hata mara 100, mara 200, mara 1440.
Alafu utapata jibu kwa nini ninakwambia 1440. Basi mimi najalia robo ya muda wangu nikusalie. Mtume akamwambia mashita, kama unavyotaka fanya, fa inzita fahuwa khairu, fahuwa khairul la, kama utazidisha zaidi ya robo itakuwa ni kheri kwako. Yule bwana akamwambia nitatumia thuluthi ya muda wangu kukusalia wewe Mtume. Mtume akamwambia mashita, unavyotaka wewe, lakini fa inzita fahuwa khairul lak, kama utazidisha zaidi ya thuluthi itakuwa ni kheri kwako, ni bora. Akamwambia nitatumia thuluthi mbili ya muda wangu kukusalia wewe Mtume. Mtume akamwambia mashita, unavyotaka na unavyopenda, fa inzita fahuwa khairul lak, kama utazidisha itakuwa ni kheri kwako. Mtume yule bwana akamwambia nitatumia muda wangu wote mimi kukusalia wewe Mtume. Tumsalieni Mtume. Tumsalieni Mtume Muhammad. Nitatumia muda wangu wote kukusalia wewe. Alipofika hapo kumwambia nitatumia muda wangu wote kukusalia wewe, unajua Mtume alimwambia nini? Unajua Mtume alimwambia nini? Alimwambia tukfa hamuk wa yughfaru dhambuk. Khalas. Matatizo yako yatatoshelezwa, utamaliza matatizo na utasamehewa makosa yako. Habari imekwisha. Na alipomwambia nitatumia muda wangu wote kukusalia wewe, ndani ya masaa 24 ya siku, masaa 24 kwa siku moja, kuna dakika ngapi? Unapata dakika ngapi? Pigeni hesabu alafu mnipe jibu. Masaa 24 tunapata dakika ngapi? 1440. Ndipo nilipokuambia msalie Mtume mara 1400. Ukimsalia Mtume mara 1400 itakuwa katika kila dakika yako wewe umemsalia Mtume. Na nilipokuambia umsalie Mtume mara 1442, 44, maana yake katika masaa 24 mna sekunde ngapi? Mna sekunde 1444. Itakuwa kila sekunde umemsalia Mtume wewe. Tumsalieni Mtume. Na hii imekuja hukuwekwa idadi. Yule bwana aliposema muda wangu wote nitakusalia wewe, Mtume akamwambia tukfahamu. Kwa wafanya biashara na kwa matajiri, serikali kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ilituelekeza na tuangalie namna uratibu uliokuwa mzuri unaohusiana na walimu wa madrasa. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Samaha Sheikh Saleh Omar Kaabi aliunda kamati ya wataalamu ya kuweza kupitia namna na utaratibu wote, na kamati hii alizindua Mheshimiwa Rais mwaka jana katika kipindi kile cha mwaka mpya wa Kiislamu pale ofisi ya Mufti, na kamati hii ilikabidhiwa hadidu rejea. Kazi ambayo imefanya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kujifunza. Kamati hii ilipata nafasi kwenda South Africa kwenda kujifunza namna ya madaris na shughuli za kidini na madrasa wenzetu South Africa wanaendesha vipi. Kamati ilirudi, lakini kamati hii ilikwenda kutembea Indonesia kwenda kujifunza wenzetu kule. Unapotaka kufanya jambo lolote, angalia mwenzio alifanya nini. Kwenda Indonesia, nadhani pia mkurugenzi wenu huyu alikwenda Indonesia bwana, sio umekwenda kule? Kenda huyu kwenda kujifunza. Lakini kamati hii imekwenda Pemba kuangalia madaris na madrasa za Pemba. Mwisho wa siku tupate ripoti ambayo ituonyeshe hali za madrasa zetu zilivyo, hali za walimu wetu zilivyo, hata viwango vya elimu za walimu wetu. Ofisi ya Mufti inachukua hatua ya muda mfupi, na hatua ya muda mfupi ndio hii ambayo tumeanza nayo, kuwa na mafunzo haya ya muda mfupi ya miezi mitatu. Lakini kwa upande mwingine, katika hatua ambazo zimechukuliwa, kuna mitaala. Mitaala hii ambayo imeanza kufanyiwa kazi, si ndio bwana? Ndio ya muda mfupi ile. Kuna muda mfupi na muda mrefu, miaka miwili. Kwa hivyo mwisho wa siku hii kamati Italeta ripoti, itatuonyesha hali zikoje, nini tunapaswa kufanya, tufanye nini, itashauri. Sasa huo ushauri ndo ambao wenzetu nao tutawakabidhi, serikali itaangalia. Lakini kilichokuwa muhimu, sisi wenyewe tujipambe vizuri, sisi wenyewe tujitengeneze vizuri. Maarifa haya ya miezi mitatu ya muda mdogo tuliochukua, lazima tujiimarishe kielimu, tujiimarishe kielimu. Na mtu ambaye atajiimarisha kielimu siku zote atafika mbali zaidi. Qur'ani nzima haikumueleza Mtume, Qur'ani nzima mwanzo mpaka mwisho haikumueleza Mtume aombe kitu gani azidishiwe. Fataala Allahul malikul haq, Taha hiyo. Fataala Allahul malikul haq wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqdha ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Zidisha elimu na maarifa, tusitosheke hapo tulipofika. Tunaelewana mashekhe vizuri? Tuzidishe maarifa yetu, lakini tujipambe na tabia na akhlaki. Walimu wa madrasa, nyinyi ni kioo. Bahati mbaya sana, unaweza kumuona mwalimu wa madrasa amehifadhi Qurani vizuri sana, lakini kaeka rasta kichwani au kafuga manywele hao alafu kaitia na kofia hivi. Tujipambe na tabia. Maswahaba walipokwenda kwa Mtume kuuliza tabia zake, akaambiwa huwa alquranu yamshi kana khuluquhu alquran, Qurani inatembea, msahafu unaotembea. Sasa mwalimu wa madrasa, tujipambe na tabia hizi za kitabu ambacho tunachokisimamia. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi alakharin. Hii kazi mnaifanya ni kubwa. Siku ya Kiyama mtu ataambiwa iqra wartaqi waratil kama kunta turatal fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabi. Sasa tujipambe kwa tabia. Wanafunzi wetu wanatutazama sisi walimu wetu. Wanafunzi mmesomeshwa mbinu za usomeshaji, mmesomeshwa saikolojia. Sasa haya mafunzo mazuri wale wanafunzi wanatusubiri kule. Hii ni amana nyie mliopewa, mkawafikishie wale wanafunzi kule, na hii amana mliopewa mmebeba. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati, rudisheni amana kwa wenyewe ambao ni wanafunzi wanakusubirini, mkawafundishe vizuri, mkawe smart, mkawe walimu wazuri ambao kweli mmepata mafunzo haya muda mfupi, na mabadiliko tuyaone katika madrasa zetu. Unaweza ukamwona mwanafunzi kahifadhi Qurani, anasoma tajwidi, lakini anapenda mziki kama yeye hakuna. Mziki anaupenda. Tujipambe na tabia njema, tujipambe na akhlaki. Wa innama lumamu lakhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hautabaki umma kuwa salama na utakuwa na maana sana umma huo muda utakapokuwa huo umma una tabia njema. Tabia njema ikiwa haipo hakuna umma tena hapo, na lazima tujipambe na hiyo tabia njema. Laisa aljamalu biathwabin tuzayinuna innal jamala jamalul ilmi wal adabi. Na ndio maana Mtume akasema ile dua uombe, Allahumma kama hasanta, Allahumma hasin khuluqi kama hasanta khalqi. Ya Rabbi, fanya uzuri nini? Tabia zangu zifanye kuwa nzuri. Hiyo ni dua, fanya nzuri tabia zangu kama ulivyoniumba mie vizuri nikawa mwanadamu sikuwa mnyama, basi na tabia zangu zifanye kuwa nzuri. Omba hilo. Walimu, maelezo ya kusema yako mengi, mimi kila nikiendelea kusema na flow tu hivi naweza kuwa mwisho. Nakushukuruni sana Sheikh Hamisi, nakushukuru sana wa Baraza la Ulama kwa uwepo wenu hapa na sisi kupata nafasi kuzungumza mbele ya mashekhe kama hawa, walimu wetu na wazee wetu. Tulipokosea mashekhe mtusamehe sana. Yule aliyosoma utenzi yule Albafumu anasema bwana, kama nimekosea nisameheni. Sasa na haya ndio asema, ikiwa kama nimepatia falillahi alhamdu wal minna wal fadl, Mungu ashukuriwe. Lakini kama kuna pahala nimekosea, basi hayo makosa ni yangu mimi. Wama ansanihu illa shaitanu, naye kanitelezesha.
Lakini pia na niwaombe mashekhe wangu pia wanisame, mashekhe kama hawa wazito na wakubwa kuzungumza mbele yao panahitaji kazi kubwa kidogo, lakini hii ndio Allah alichotuwafikisha kuzungumza. Washukuru wote mliohudhuria. Wanasema shughuli ni watu na watu ndio sisi tumeitika. Lau kama msingi kuja basi pia ingekuwa na mmetekeleza wajibu huo, kwa sababu wanasema na katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe anapokuita unafanya nini? Nyinyi mmetekeleza kwamba tumekuiteni na mkaja, tunakushukuruni sana kwa dhati. Hasa siku ya leo Jumamosi, ni siku ya mapumziko, tuna shughuli nyingi za nyumbani za kifamilia, lakini mkaweza kutoka na mkaja hapa, kwa kweli tunakushukuruni sana, na Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri na akupeni kila yale mnayoyahitaji katika ya kheri. Kila mmoja anajua mwenye analolitaka Mungu ampe kwa kuja kwenu hapa inshallah. Washukuru meza kuu wote ambao tulihudhuria. Washukuru walimu wanafunzi kwa kuhitimisha haya mafunzo sisi tunasomesha, lakini kama ingelikuwa hakuja mwanafunzi hata moja kujiunga pia ingekuwa ni shida. Mafunzo haya tuna mkupuo 14 hapa, tuna wanafunzi wengine wako Makunduchi, wako wengine wanafunzi tunao Dunga, wanafunzi wengine wako Kivunge, wanafunzi wengine wako Pemba. Programu ndio hii hii ambayo inaosomeshwa na mafunzo ndio haya haya ambayo yanayosomeshwa. Washukuru waandishi wa habari. Tunaamini shughuli hii waandishi wa habari mtapata nafasi nzuri ya kuweza kueleza kazi kubwa inayofanywa na ofisi ya Mufti na kazi kubwa ambayo inafanywa na walimu wa madrasa na kutangaza shughuli zetu hizi mbalimbali ili wananchi waweze kupata habari. Tunaelekea katika mwaka mpya wa Kiislamu. Tushirikiane kwa pamoja. Taarifa mbalimbali zinazohusu mwaka mpya wa Kiislamu, taarifa zake zitatolewa.
Abdullah Mohamed, tunaomba nawe ujiandae. Kwa upande wa kina mama na kina dada, Ukhti Rihla Juma Kombo ajiandae. Tunaomba asogee huku mbele, niko mimi, naomba sogeni mbele haraka, kila nimtaja upande wa wanawake huko. Ukhti Rihla asogee, Ukhti Asma Shame Faki, Ukhti Raifa Abdullah Khamis, Ukhti Fatma Amur Maneno Mnemo afwan, na Ukhti Majda Saif Salum. Ukhti Rihla sogea mbele, sogea kwa mheshimiwa ukapokea shahada yako. Ukhti Asma Shame jiandae. Ukhti Raifa jiandae akitoka Ukhti Asma. Ukhti Fatma Amur. Ukhti Majda hayupo. Ukhti Majda jikaze, jina lako shalisahau ukhti. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, tunakuombeni muendelee kusimama. Walimu hawa wahitimu wameandaa zawadi kwa ajili ya ofisi pamoja na viongozi wa ofisi pamoja na wakufunzi wao. Kwa hiyo tutawaita ili na wao wapokee zawadi zao. Namba moja, tunamuomba mzee wetu, shekhe wetu, Shekhe Abdul Tawab Ali Khatib asogee kwa ajili ya kupokea zawadi. Shekhe Abdul Tawab Ali Khatib tunamuomba asogee kwa ajili ya kupokea zawadi. Shekhe Salum Hisani Haji naye ajiandae baada ya shekhe wetu hapa. Shekhe wetu, mzee wetu.
Baada ya Sheikh Salum, Sheikh Talib Abdallah Katuli, tunaomba nayo ujiandae. Baada ya Sheikh Katuli, tunakuomba imamu wetu, shekhe wetu, Sheikh Salum Muridu, na wewe usogee kwa ajili ya kupokea zawadi yako. Baada ya Sheikh Muridu, Sheikh Mziwanda naye utasogea. Tunaye mratibu wa mafunzo haya shekhe wetu Shekhe Fahim Hafidh Hassanali, na wewe tunakuomba usogee. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya Sheikh Fahim na mimi pia hapa MC wao hawajanisahau katika zawadi, kwa hiyo na mimi nasogea kuja kupokea zawadi yangu. Naam, tulikuwa tunaendelea. Bahati mbaya umeme wetu ulikatika, tulikuwa tunatumia ziada. Kwa hiyo tunamuomba msimamizi mkuu wa mafunzo Sheikh Idi Hussein Idi naye apokee zawadi yake. Allah muhifadhi shekhe wetu. Tunamuomba mkurugenzi idara ya utawala na yeye apokee zawadi yake. Na mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Khamis Abdul Hamid. Sheikh Shaaban Batash, tunaomba na upokee zawadi yako.
Bluetooth mode.
Naam, tunamuomba Sheikh Shaaban Batash aipokee zawadi ya Mheshimiwa Naibu Mufti kwa niaba Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh Shaaban Batash, tunaomba umpokelee Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu. Tunamuomba na mkurugenzi idara ya utawala ampokelee Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar zawadi yake. Naam, kwa heshima kubwa sasa tunamuomba mkurugenzi idara ya usajili na usimamizi wa mambo ya Kiislamu amkabidhi Mheshimiwa mgeni rasmi zawadi yake. Naye pia wakufunzi hawa afwan hawa wahitimu wamemwandalia Mheshimiwa zawadi yake. Namuomba Sheikh Idi amkabidhi Mheshimiwa zawadi yake. Mheshimiwa, tunakuomba upokee zawadi yako hii ambayo wahitimu hawa wamekuandalia.
Nenda kupokea mkamsaidia pale. Akashapokea. Akachukua.
Naam, baada ya zoezi hili tunaombwa tukae meza kuu. Kwa heshima kubwa tunaomba tukae, tutakuwa tumekamilisha zoezi la ugawaji wa shahada pamoja na zawadi. Tukiwa tunamalizia shughuli yetu hii, naam, tunamuomba Sheikh Shaaban Batash atufungie shughuli yetu hii kwa dua. Sheikh Shaaban, falyatafadhal mashkuran majura.
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru kwa nafasi hii, ni kwa kuwa tumefundishwa vitu vingi kabla na baada na wakati huu. Kwa nitaomba hadhara iridhie, nimwachie aliyekuwa ameitangulia zaidi, Sheikh wetu Sheikh Hamis Abdul Hamid. Kwa heshima kubwa naomba Hii ni kuachia wewe kwa niaba yetu. Jazakallah khairan.
Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma la tamna'na 'anil mani' wa la taqta'anhu biqati'in. Allahumma la tamna'na 'anil mani' wa la taqta'anhu biqati'in. Allahumma 'allimna bima na'lam wa fahhimna bima lam nafham birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama. Allahumma jammilna bil afiyati was salama. Allahumma jammilna bil afiyati was salama fi al umuri ad-dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.